Nataka leo nikupe siri.
But I want to give you a secret today.
Ufalme wa Mungu umekuja.
The kingdom of God has come.
Sisi ni tofauti na wanadamu.
We are different from men.
Na wewe unayenisikiliza nyumbani, leo ufalme wa Mungu umekuja nyumbani kwako.
And you who is listening to me from home, today the kingdom of God has come to your house.
Sisi ni tofauti na binadamu.
We are different from men.
Binadamu wanachanganyikiwa na maisha.
Humans, they get confused over life.
Sisi maisha yanachanganyikiwa kwa sisi.
Life can get confused because of us.
Nataka moyo wako relax.
I want your heart to live.
Issue ya maisha ya kiroho na maisha ya watu wa Mungu na watu wa shetani ni ufalme.
The issue of spiritual life and the life of the people of God and the people of Satan is the kingdom.
Kuna ufalme wa giza na ufalme wa Mungu.
There is the kingdom of darkness and the kingdom of God.
Na Yesu alipokuja alituletea ufalme.
And when Jesus came, he brought to us the kingdom.
Lazima ukubali kwamba katika familia yako unahitaji ufalme wa Mungu na ufalme wa giza lazima uondoke.
You must agree that in your family you need the kingdom of God. And the kingdom of darkness has to leave.
Unapoona kuna uharibifu, kuna ufalme mwingine.
When you see there is destruction, there is another kingdom.
Unapoona
When you see there is any destruction in your family, there is destruction in the economy.
kuna uharibifu kwenye familia yako, kuna uharibifu wa kiuchumi, unapanga mipango haiendi, mnajaribu kupanga mpango, unaona hampati mnachofikiria.
Your planning plans are not moving. You are trying to plan, but you cannot get what you...
Kuna alama za ufalme mwingine.
There is a sign of another kingdom.
Leo kuna alama inawekwa kwenye familia yako, alama za ufalme wa nuru, alama ya ongeza, alama ya zidisha.
Today there is a sign that is put in your family. The sign of the kingdom of light, the sign of addition, the sign of multiplication.
Lazima muongezeke, lazima muzidishwe.
You must increase, hallelujah. You must multiply, hallelujah.